Tumsifu Yesu Kristo. Karibu mpendwa mtazamaji wa TBC1 katika kipindi hiki cha Tumshukuru Mungu. Tusikie kwa pamoja neno la Mungu ambalo latuongoza katika njia, kweli na uzima, ambaye ni Yesu Kristo mwenyewe. Tunasoma kutoka katika Injili ya Mathayo sura ya 6 aya ya 7 hadi aya ya 15. Yesu aliwaambia wanafunzi wake, mkiwa katika kusali msipayuke payuke kama watu wa mataifa, maana wao hudhani ya kuwa watasikiwa kwa sababu ya maneno yao kuwa mengi. Basi msifanane na hao, maana Baba yenu ajuaye mnayohitaji kabla ninyi hamjamwomba. Basi ninyi salini hivi: Baba yetu uliye mbinguni, jina lako litukuzwe, ufalme wako uje, mapenzi yako yatimizwe hapa duniani kama huko mbinguni. Utupe leo riziki yetu, utusamehe deni zetu kama sisi nasi tuwasamehevyo wadeni wetu, na usitutie majaribuni, lakini utuopoe na yule mwovu. Kwa maana mkiwasamehe watu makosa yao, na Baba yenu wa mbinguni atawasamehe ninyi. Basi bali msipowasamehe watu makosa yao, wala Baba yenu hatawasamehe ninyi makosa yenu. Hilo ndilo neno la Bwana. Bwana wetu Yesu Kristo anawafundisha wanafunzi wake jinsi ya kuhusiana na Mungu kwa njia ya sala, na kwamba jinsi watakavyosali, namna watakavyosali ndivyo watakavyokuwa tofauti na wale ambao sio wanafunzi wake. Kwa hivyo basi, kitambulisho cha mwanafunzi wa Yesu kinajionesha katika sala, namna ya kusali. Ni kweli kwamba watu wote duniani hata wasiomjua Kristo wanajua kusali, yani wanazo sala. Hawa sasa Yesu aliwafundisha namna ya kusali. Hakuna kitu kipya ambacho Yesu amekiweka katika sala ya Baba yetu. Yote haya yapo katika Zaburi ambazo Wayahudi walizijua. Kwa hivyo walikuwa wanasali, lakini ilikuwa tu shida ni namna gani waweze kusali. Kwa hivyo Yesu amewafundisha namna ya kusali. Katika sala hiyo ameweka maombi 7. Maombi ambayo yanaonyesha kwanza kabisa mwanadamu anatambua ukuu wa Mungu, kwamba jina la Mungu litukuzwe, ufalme wa Mungu ufike, kwamba nia ya Mungu itimizwe, yani analotaka Mungu hapa duniani kama mbinguni. Kwa hivyo maombi matatu ya kwanza mwanadamu anaelekeza kwa ajili ya Mungu mwenyewe. Alafu maombi manne yaliyobaki, kwa sababu kuna maombi 7, haya sasa yanahusu mwanadamu mwenyewe anapoomba riziki ya kila siku, kwamba asiingie katika majaribu, aopolewe katika maovu na asamehewe makosa yake. Haya ni mambo ya mwanadamu anayeishi hapa duniani. Kwa hivyo Yesu anatufundisha kwamba kusali ni kuelekeza roho zetu kwa Mungu. Na tunapoelekeza roho zetu kwa Mungu, tutambue kwanza ukuu wake na tuombe nia yake Mungu kwetu itimizwe kabla ya kuomba nia zetu sisi binafsi. Kwa hivi Yesu anataka tumtambue Mungu kwamba ni Baba, na ni Baba ambaye sisi tunataka kweli atuongoze. Jina lake ndilo liwe jina letu sisi. Kila tunalolifanya tufanye kwa jina lake, na kwamba ule ufalme wake manake atawale maisha yetu, sisi tuwe watumishi wake, na kwamba analotaka yeye ndilo hilo ambalo linatakiwa lifanyike, na sisi tuwe vyombo vya kutimiza nia ya Mwenyezi Mungu hapa duniani. Na tukifanya hivyo, sasa Mungu atatusikiliza katika kutupa riziki yetu ya kila siku, kwa sababu tutaiomba, maana tunaishi tunatafuta riziki yetu, kwa sababu tayari tumeshampa Mungu nafasi yake, tutapata riziki yetu. Na hata vishawishi katika kupata riziki yetu tunakutana katika kutafuta riziki yetu tunakutana na vikwazo vinavyotuzuia sisi tusimuone Mungu kwamba ndio mwenye kutupatia riziki, tusizione neema zake. Ndio anasema kwamba tumuombe asitutie katika vishawishi na kwamba atuopoe katika maovu, kwa sababu vishawishi vyetu vingi vinaambatana na namna tunavyotafuta mahitaji yetu ya kila siku. Maovu mengi tunayoyafanya ni yale ambayo yanahalalisha katika sisi kutafuta riziki yetu ya kila siku. Kwa hivyo Yesu anasema hayo ndio maombi tunayotakiwa tumuombe Mwenyezi Mungu, na kwamba atusamee dhambi zetu, kwa sababu tunakubali kwamba sisi wanadamu, lakini atusamee kwa sababu hata sisi kati yetu tunakoseana. Basi kama vile sisi tunavyosameana ndivyo hivyo Mungu atusamee kwa kipimo kile kile ambacho sisi Mungu anatusamee. Kwa hivyo Yesu anataka kusema kwamba tuombe, tuige tabia ya Mungu, tuombe tabia ya Mungu iwe ni sehemu ya ombi letu, kwa sababu Mungu anawasamehe daima wenye dhambi.
Na sisi tuwasamehe wale wanaotukosea na tuwaombe msamaha wale tuliowakosea. Tena anasisitiza baada ya kufundisha hiyo sala namna ya kusali, anasisitiza kwamba Mungu atatusamehe kwa kipimo kile kile ambacho sisi tumewasamehe wenzetu. Maana yake Mungu ataangalia tabia gani sisi tumeiga kutoka kwake, kwa sababu msamaha ndio tabia kuu ya Mwenyezi Mungu, ambapo sisi tunatakiwa tuige hiyo tabia. Ni kweli Mungu alituumba kwa sura na mfano wake, lakini anataka tuige tabia yake ili hii sura na mfano tulioubeba iweze kweli kukamilika, kwa sababu tuna tabia kama yake yeye Mungu mwenyewe. Hivi basi Yesu anavyotufundisha namna ya kusali, anataka kutuondoa katika hofu. Watu wengi sana hapa duniani tunasali kwa sababu ya hofu. Kumbe hofu haitakiwi iwepo katika sala. Ndio maana anaanza na neno Baba yetu uliye mbinguni. Hakuna mtu mwenye hofu na baba. Baba ni mzazi. Mungu ametuumba, baba ametuzaa. Kwa hivyo baba ni yule mwenye kutuonesha upendo wa kimungu, ni yule ambaye sisi ni kimbilio kwake. Kwa hivyo hatuna hofu, ndio Mungu. Hatutakiwi kusali kwa sababu tuna hofu, hatutakiwi kumwamini Mungu kwa sababu tuna hofu, bali tunamwamini Mungu kwa sababu ni baba yetu. Tunamkimbilia kwa sababu ni baba yetu. Hivi basi ametufundisha namna ya kusali kwamba tunazielekeza roho zetu kwa Mwenyezi Mungu ili tumwabudu, tumtumikie, tumpende, tumsifu na tumuombe kwa ajili yetu sisi na ya wenzetu.